Audio Jungle.
Lile eneo watu wamewekeza fedha zao pale, wamejenga vibanda vyao pale, hakuna chochote kinachoendelea. Misunkumilo ni kata kubwa sana, lakini haina soko wala sehemu yoyote ile ya gulio. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sisi msaada wenu, kwa sababu viongozi ni kama vile wameshindwa wakata kutusaidia. Kwa hiyo tunaomba tupige kelele sisi kama vijana, kama ambao tuna uchungu na wale na pale tulipowekeza, kwa sababu pale tuna vibanda, tuna maeneo na tuna matofali, watu wamejenga, wamewekeza fedha zao pale, lakini mpaka saa hizi hakuna kinachoendelea kuhusiana na stendi. Imekaa kimya. Kulikuwa na stendi ya Tanganyika, wanadai kwamba itakuja Misunkumilo, imekaa kimya. Mnada umekaa kimya, soko limekaa kimya. Sisi tunaishije ndugu yangu?
Ufanyaji wetu wa biashara unakuwa ni mgumu, hususan kwa mfano mafundi ambao wako mitaani humo mijini, na wenyewe wanatuasili sana. Umeona? Kwa hiyo ufanyaji wa kazi kunakuwa ni mgumu, unafanya kazi lakini wateja ndio hivyo, inakuwa ni shida.
Kero yetu hasa ni magari ya mjini ya mizigo yaje huku, na sisi biashara yetu kidogo itaonekana, lakini saizi wanakuwa kama wametutenga.
Kiusalama. Zile lori zinakuja pale na mizigo. Na mizigo ile sasa hivyo kwa usalama inabidi tuweke uzio. Tunashukuru tayari kuna umeme, kuna maji, kuna choo, lakini na hao wajasiriamali wanaendelea. Tukirudi sasa kwenye swala la ujasiriamali ambao wamekata tamaa kwamba sasa ikoje sasa, mboni sasa kule hatuendi tena maroli, wasikate tamaa. Zoezi hili bado linaratibiwa na bahati nzuri ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari alishalipokea na kufikiria kwamba ni vyema tuzungumze na wadau tuliweke vizuri hili ili mwisho wa siku taratibu hizo za kulinda barabara zetu za mjini pale manispaa lifanyike, na lenyewe liko kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya litafanyika. Lakini sambamba na hilo, kikubwa ni kusubiri taratibu zile za ulinzi wa kuweka ile fence ili watu na mali zao ziwe salama. Sambamba na hilo, umeongelea masuala ya kurudisha pale ule mnada, na wenyewe pia miundombinu yake iko pale, ni uboreshaji tu mdogo ndio umebaki, na hivyo basi utafanywa kazi.